Ninaona kwamba wako wa kufanikiwa, lakini nataka nikwambie ya kwamba tutasimama kama neno la Bwana linavyosema katika Isaya ya kwamba hapana amani kwa wabaya, asema Bwana, hapana amani kwa watu waliochagua kuishi maisha ya dhambi, hapana amani kuishi kwa maisha, yani hapana amani kwa watu ambao wamechagua kuishi maisha ya dhambi.
Amen, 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 amen.
Hapana amani, hapana amani.
Ndio.
Wachungaji, manabii, mitume wanakuambia ni mwaka wako wa kufanikiwa, ni mwaka wako wa kubarikiwa, ni mwaka wako wa kutajirika, ni mwaka wako, ni mwaka wako. Tunaiona nyota yako iking'ara. Ninakwambia tunaiona wengine sisi kwa maisha unayoishi, kwa maisha unayoishi, kwa dhambi ulizonazo, kwa ulevi unaoendelea nao, kwa bangi unazovuta, tunaona kabisa ni mwaka wako wa kufa. Ukinusurika mwaka huu, wewe jua tu kwamba Mungu ameamua kupendelea tena neema. Ukinusurika, huu ni mwaka wako wa wewe kuingia shimoni kwa sababu ya umalaya ulionao, kwa sababu ya tabia mbaya ulizonazo. Ninakuambia kwamba katika ulimwengu huu wa leo, wanadamu walitakiwa kuishi maisha mema tu, wanadamu walitakiwa kuishi maisha ya kumpenda Mungu, ya kuacha uovu. Lakini wako watu wanaingia makanisani, tabia zao ni za hovyo. Lakini wako watu wanaimba kwaya, tabia zao ni za hovyo. Lakini wako watu wanafanya kazi ya Mungu, wanamtangaza Mungu, lakini bado matendo yao ni maovu, bado matendo yao ni machafu. Ninataka nikwambie kwamba huu sio mwaka wako wa kutajirika, huu sio mwaka wako wa neema, ni mwaka wako wa kupata vidonda vya tumbo, ni mwaka wako wa kuvimba miguu, ni mwaka wako wa kuumwa magonjwa yasiyopona, ni mwaka wako, huu ni mwaka wako, huu ni mwaka wako. Nataka nikwambie ya kwamba unaweza ukasema kwamba ni injili gani hii, ni injili gani hii? Nataka nikwambie Mikaya alimwambia mfalme ya kwamba mfalme, ukienda vitani, ninaona mnavyotawanyika, ninaona mnavyopigwa, ninaona ambavyo maisha yenu yanaenda kupotea kama kondoo wasiokuwa na mchungaji. Nataka nikwambie injili hii ambayo unaisikia mahali hapa ni injili ambayo tuna uhakika nayo, tumeithibitisha ya kwamba imetoka kwa Mungu. Nataka nikwambie mtu wa Mungu ya kwamba kizazi cha leo kinapenda injili za ameni, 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 neema ya Mungu iwe pamoja nawe. Mungu ana upendo, Mungu ni wa rehema kwa wote, Mungu sijui yukoje yukoje. Yaani watu wanapenda maneno laini laini, watu wanapenda maneno ya kirembo kirembo. Biblia inasema tangu enzi za Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa Mungu unapatikana kwa nguvu. Ufalme wa Mungu unapatikana kwa nguvu. Biblia inasema kwamba wenye nguvu ndio watakaoteka. Watu wenye nguvu, watu wenye misuli, watu wenye misuli ndio watakaoteka ufalme wa Mungu. Lakini ufalme wa Mungu hawapo kwa watu ambao leo yupo kanisani, kesho amedondoka kwa zinaa, kesho sijui Mungu ni wa rehema. Leo yupo kanisani, leo yupo kwenye kwaya na viduku vya kutosha, lakini kesho nakuta twaremeni ameanguka yuko chini. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, Biblia inasema kwamba ufalme wa Mungu unapatikana kwa nguvu, na wenye nguvu ndio wanaouteka. Pasipo nguvu huwezi kuteka. Maanake ufalme wa Mungu hautaki watu mayai mayai.
No, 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 no.
Ufalme wa Mungu hautaki watu mayai mayai. Ufalme wa Mungu hautaki watu warembo warembo. Ufalme wa Mungu unataka watu wenye misuli. Na ndio maana Yesu alisema kwamba yeyote anayetaka kunifuata, yeyote anayetaka kunifuata, cha kwanza ajikane, kisha kishajikana apige, ajitwike msalaba, alafu anifuate kila siku. Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana.